Sasa mtazamaji, acha niendelee kukusogezea kila hatua ya kile ambacho kinachoendelea pale Gaza. Hatua ya Israel ya kusitisha mapigano kwa muda wa saa kadhaa huko Gaza imewezesha malori ya misaada zaidi ya 100 kuingia katika ukanda huo, huku mashirika ya misaada yakisambaza chakula kwa Wapalestina. Takribani malori 120 yaliyosheheni chakula na vifaa vingine yameingia pale Gaza, na mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa yameanza usambazaji wa misaada hiyo kwa Wapalestina waliokuwa wakikabiliwa na njaa. Haya yamebainishwa na idara hiyo iliyo chini ya Wizara ya Ulinzi ya Israel ambayo inasimamia masuala ya kiraia katika maeneo ya Palestina, ambayo iliongeza kwamba malori takriban 180 yako tayari kuruhusiwa kuingia pale Gaza. Kando na malori hayo, mataifa ya Israel, Jordan na Umoja wa Falme za Kiarabu yamedondosha misaada ya chakula kwa kutumia ndege. Kabla ya kuanza kwa vita ya hivi karibuni, kabla ya kuanza kwa vita hivi kati ya Israel na Hamas vilivyodumu kwa miezi takriban 21 huko Gaza, kulihitajika karibu malori 500 kwa siku ili tu kuweza kukidhi mahitaji ya Wapalestina wapatao takriban milioni 2. Siku ya Jumapili, jeshi la Israeli lilianza utekelezaji wa mpango wa usitishaji mapigano kwa muda wa saa 10 kwa siku katika maeneo matatu ya Gaza City, Deir al-Balah pamoja na Mawasi, maeneo yenye idadi kubwa zaidi ya wakazi. Hii ikiwa ni sehemu mfululizo wa hatua ambazo zimeanzishwa ili kuongeza misaada ya kibinadamu kufuatia wasiwasi na ukosoaji wa kimataifa kwamba Israel imesababisha ongezeko la baa la njaa huko Gaza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekanusha vikali tuhuma hizo ambazo zilikuwa dhidi yake. Mkuu wa ofisi ya masuala ya kiutu na misaada ya Umoja wa Mataifa amepongeza hatua ya Israel kuruhusu uwepo wa njia salama kwa misafara ya kibinadamu ambayo inaelekea Gaza na kusisitiza kwamba Umoja wa Mataifa utajaribu kadri uwezavyo kuwafikia watu wengi zaidi ambao wanakabiliwa na njaa katika ardhi ya Palestina.